Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni kupitia album ya Made in Lagos ya msanii Wizkid L alimshirikisha msanii Burna Boy kwenye single inaitwa GINGER ambayo ilitoka kama lead single na kisha kujumuishwa kwenye album hiyo baada tu ya kutoka. Single hii ilitoka Oktoba 30 mwaka 2020 na ni takriban miaka miwili tayari imekwisha kutimia tangu kazi hiyo kutoka, ikiwa ni miongoni mwa zile kazi ambazo zilifanya vizuri sana kupitia album ya Made in Lagos. Sasa msanii mkongwe kutokea nchini humo, nchini Nigeria, aitwaye Blackface, yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliamua kushare taarifa hii ya kuwa wimbo huo collaboration kati ya msanii Wizkid L pamoja na Burna Boy GINGER walichukua sample ama walitumia vionjo vya kazi yake ambayo ilitoka miaka mitatu kabla, yani single ambayo ilitoka mwaka 2019 inaitwa Twist and Turn, na kisha kuitumia kwenye kazi hiyo ya GINGER. Alishare hii ni screenshot ya tweet ambayo aliiweka kwenye akaunti yake ya Twitter isemayo, huu ni wimbo wangu Twist and Turn, nyie nyote mmeisample kwenye kazi yenu ya GINGER, kisha kawa tag Wizkid pamoja na Burna Boy, na kisha baada ya kushare screenshot hii kwenye ukurasa wake wa Instagram akaambatanisha na maneno yasemayo, kwani kuna kitu kibaya kama mngeamua kuomba tu ruhusa kabla ya kufanya hiki ambacho mmekifanya, yani kuamua kusample kazi yangu, kama uliza, na kisha kuendelea kwa kusema kwamba kusample ni kitu kibaya ikiwa tu amjeomba ruhusa kutoka kwa muhusika kabla ya kufanya kazi yenyewe, na kisha kuwa tag Wizkid L pamoja na Burna Boy, na kumaliza kwa maneno ya kuwa bado anasubiria kupata call toka kwa wawili hawa. Sasa hii ni taarifa ambayo imekuwa na reaction mbalimbali. Baadhi ya watu baada ya kuzisikiliza hizo kazi wakawa na kwa kusema, wengine wakisema kwamba ni sehemu moja tu ambayo ina mfanano upande wa chorus wa single ya GINGER ya Wizkid pamoja na Burna Boy pamoja na moja ya party kwenye kazi ya Twist and Turn ya huyu msanii Blackface, huku baadhi ya mashabiki pia wakisema kwamba ni kwa nini ameweza kuchukua muda mrefu kuja na maamuzi haya kwa sasa, kwani kama kazi hiyo ilitoka mwaka 2019, wawili hawa Wizkid pamoja na Burna Boy wakaiachia kolabo yao mwaka uliofuata mwaka 2020, lakini tayari ni miaka miwili imekwisha kupita ndio kaja kuyasema haya. Sasa Blackface baada ya kuona kuwa kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema, akaamua kushare hii ni video ambayo inasikika ile part ambayo pia ina sound the same kupitia single ya GINGER ya msanii Wizkid L pamoja na Burna Boy. Kisha kwenye caption hapa akasindikiza na maneno yasemayo, vijana hawa wamesample kazi yangu na hiki ninachokisema nina uhakika nacho, na kisha kuasisitizia kuwa wamtafute kwa njia ya simu. Sasa nataka usikize kipande kidogo ambacho yeye mwenyewe amekirekodi kwa simu yake na kisha kukishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na najua GINGER ilikuwa ni miongoni mwa kazi ambazo zilifanya vizuri sana kwa hapa Afrika. Ufanye comparison, je, huyu jamaa ambacho anakisema ni sahihi kwa masikio yako? Hii hapa ni SNS Management.
One make a ginger, give me the kokoro. Man, she people, one make a ginger, give me the kokoro. Man, she people, one make a ginger, give me the kokoro. Man, she people, one make a ginger, give me the kokoro. Man, she people.
The way you move, got me going crazy.
Come on, man.
Need a dance floor, pretty lady, lady.
Come on, man. Come on, yo.
Get in the groove, the song is on the replay, Mr.
What's up, yo? Holla at me, man.
DJ.
Holla, holla.